Nafasi ya ibada na nafasi pia ya kuwa mbele zako kulisifu na kuliinua jina lako kuu na jina takatifu. Sasa hivi imefika wakati wa kukuabudu pamoja na mali zetu hizo ambazo Mungu umetupatia kutoka shinani mwa mioyo yetu. Baba Mungu, tunasema uabudiwe milele, uheshimike milele, na tunasema asante kwa sababu ya kutupa hata sadaka ya kukuabudu. Na pamoja na hivyo, kuna wengi walio na sadaka za shukurani na vile vile mbegu za imani. Naomba kwa jina la Yesu, wanaponyosha mkono wao ili kukuabudu na kukuamini, fanya uso wako kutuangazia. Weka Roho Mtakatifu katika maisha yetu tunapofanya jambo hili, maana tuwafanya kwa mioyo ya ibada na tuwafanya kwa mioyo mikunjufu. Hatusurutishwi na yoyote, maana tumetambua ya kwamba ni vema kukuabudu na mali zetu. Jina lako libarikiwe. Vile vile Mungu, kuna wale ambao wanalipa vao zao, ninaomba vile vile wanapotimiza ahadi zao, Bwana pia ukawabariki na kuponya maisha yao. Jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tunaweza anza pande ile, wale walio pande hii wanaweka hapa na wengine wanaweka hapa, walio katikati, wale walio pande hii tunaweka hapa, na Mungu atatubariki. Kanisa hili letu pia ni kanisa la kimisheni, na sadaka za kimisheni tunaweka kwenye sanduku la katikati. Bwana wabariki tunapotoa praise and worship team.
Ambayo imetubariki. Asante. Tunalipa fungu zetu za kumi. Fungu za kumi ni takatifu. Fungu za kumi ni takatifu. Bwana wabariki sana. God bless you. God bless you. Tuinue bahasha hizi mbele za Mungu. Tunapoomba. Tuinue bahasha hizi mbele za Mungu tunapoomba. Mungu mwenye enzi na Baba mwenye utukufu wote, wewe umeamuru katika neno lako tulipe fungu zetu za kumi, na ili Bwana tupate baraka, na vile vile ufanye mbingu ifunguke maishani mwetu sawa na neno lako. Sasa katika kitabu cha Malaki, naomba ukawabariki wapendwa hawa sawa na neno lako katika kitabu hicho cha Malaki, ukakemee mharibifu katika jina la Yesu. Hawa utabariki kazi za mikono yao, utabariki jamii zao, utabariki biashara, utabariki lolote wanalolifanya sawa na neno lako. Hawajasimama kwa maneno ya mtu ya yoyote mwingine, lakini wamesimama katika msingi wa neno hili. Tulipe fungu la kumi ili kuwe Bwana na utele katika nyumba yako, nawe utawabariki. Natangaza baraka maishani mwenu, natangaza fanaka maishani mwenu, natangaza kuendelea katika maishani mwenu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you so much as we pay our tithe. Tuendelee kifupi tu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ya ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako
Asante. Tuwapigie makofi, praise and worship team. The Lord bless you so much. You are very important, very important to this church. Tuwapigie makofi mazuri. They are part of you are very important to this church. Kabla sijaleta mnenaji wa siku hii ya leo, nina mambo kadhaa ambayo nataka nisisitize na mengine kuyatangaza kama mara ya kwanza. Moyo wangu natamani kujua wote ambao wameungana nasi katika mwaka huu. Kama hakika umeungana nasi katika mwaka huu, naomba tusimame. Kama hakika umeungana nasi mwaka huu, tusimame tu. Tunataka kukushukuru na kushukuru Mungu kwa sababu yako. Asante. Umeungana nasi mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Simama tu. We acknowledge you. Amen. Kanisa, tumfurahie Yesu katika jina la Yesu Kristo. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. God bless you so much. Na ninaamini ya kwamba utaendelea kufanikiwa, utaendelea kubarikiwa chini ya neema ya Mungu ambayo iko juu yetu, utaendelea na kuinuliwa katika jina la Yesu. Na pamoja na hivyo, ninasisitiza hivi ya kwamba usikalie kipawa chako. Kanisa huwa na urembo wakati ambapo wengi walio na vipawa wanainuka ili kutendesha kazi vipawa vyao. Ninashukuru sana hata ninapoona sasa tuna ongezeko la wafanyakazi hii kama vile ndugu yetu. Simama ndugu, nataka pia tumpigie ndugu yetu makofi. God bless you so much. And I want you to know you are part of unanswered prayer, kwa sababu tungali tunafanya utaratibu wa kuwa na service ya teenagers. Praise God. Kwa hivyo tunapoona hata vijana wanajihusisha katika kazi hii, moyo wangu na furaha sana, na hii inanieleza ya kwamba kanisa letu linaendelea mbele. Amen. Bwana wabariki sana. Amen. God bless you.
Natoa rambirambi zangu pamoja na jamii yangu kwa Marion Wanjiru. Sijui kama Marion yuko pamoja nasi. Marion Wanjiru. Marion Wanjiru, yes, hayuko pamoja nasi, lakini tunatoa rambirambi zetu pia na kanisa kwa jamii hiyo yote kwa sababu ya kumpoteza mpendwa wao. Na kwa sababu ya tendo la welfare, tafadhali ninaomba ya kwamba tushiriki na yeye, tutoe kile ambacho sisi hutoa, ili ya kwamba ahisi ya kwamba ana ushirika ulio mzuri na itakuwa ni baraka tele. Kwa hivyo viongozi wa welfare watuongoze, Elder Kuria pamoja na wengine watuongoze ili tuweze kufanya jambo hili, na itakuwa pia ni baraka nzuri. Katika kikundi cha follow up team ambacho pia kinashughulikia wageni, tulimteua kama patron ambaye ni ndugu wetu Peter Iraya, Elder Iraya, is it good? Tulimchagua kama patron wa hiyo ili uweze kuwaongoza. Simama tu, maana kuna jambo nataka nifanye. Maana nimeona kuna pengo, japokuwa hatujaketi chini, lakini nimeona kuna pengo ambalo ninataka kuziba wakati huu. Wale wanafanya kazi chini ya hiyo wasimame, wanashughulikia wageni. Where's Peter Njuguna? Peter Njuguna, Deacon Wilson. Amekuwa mfanya kazi na Deacon Wilson. Yes, nataka tuongeze wengine. Tunataka kikundi hicho chini ya Elder Iraya tutakuwa na Martha Wambui. Yes, asante. Tupigie makofi. Ijapokuwa sikuwa nimemweleza mama huyu ambaye ninataka nitaje, lakini najua kazi yake, Mrs. Eda Kuria. Sawa. Simama tu. Thank you. Asante. Kikundi hiki kitakuwa na wamama hawa, wadada hawa wawili, na pamoja na chini ya Elder Iraya, na vile vile ninamuongeza Deacon Peter Kihara. Asante. Ninataka niwashauri mbele ya kanisa, maana pia ni mzuri. It's a word of wisdom. When you meet the guests, japo kwa inastahili niwaeleze mkiwa mmeketi, lakini wanaposhughulikia wageni, don't solve any question. Don't solve problems. There is office ambayo inastahili kushughulikia mahitaji haya. Kwa hivyo, don't solve any problem. Refer any question to my office, and that will be very good. It will harmonize the church. God bless you so much. Tuwapigie makofi. God bless you so much. Pia ninataka nitangaze Joseph Wamai yuko pamoja nasi. Where is Joseph Wamai? Karibu ndugu. Where is Irene? Irene. Irene. Yes? Hajafika? Unajua mahali yako? I wish angekuwa pamoja na sisi, maana itanizuia kusema vile ninataka kusema. Angalia umati. Good. Kijana huyu ni mshirika wa kanisa hili na imefika wakati wake wa kupata mke. Tarehe yake, tarehe, asante. Harusi yake nitakuja kuitangaza officially, maana ofisi yake ni ya December. Lakini sasa kuna utaratibu ili kujiandaa kwa sababu ya siku yao ya harusi. Vile vile kuna utaratibu kwa sababu ya pre-wedding. Na pre-wedding yake ni ya tarehe 26 mwezi wa Novemba. Tumpigie makofi kwa sababu ya furaha kubwa ni kwamba Mwaka huu hatutamaliza bure, mwaka huu tutakuwa na harusi. Hiyo ni furaha kubwa sana, furaha kubwa sana. Na kwa hivyo kwa sababu ya utaratibu ambao ako nayo pamoja na Irene, tafadhali tuwaunge mkono ili tuone ya kwamba wamefaulu, na kufaulu kwao ni kufaulu kwetu, isn't it? Pamoja na hivyo, Ezra Generation tutapata mzee mpya na Daughters of Purpose tutapata, Ladies of Purpose tutapata mama mpya. Tumpigie makofi. Thank you so much. God bless you. Na vijana watapoteza, lakini ni ushindi. Thank you so much. Vile vile jambo la mwisho, kuna dada wetu ambaye ni Jane Jerry. Jane Jerry ni Mama Kamau. Mama Kamau ni mshirika wetu. Once alikuwa vice chair lady wa kanisa hili. Wameguzwa sana kwa sababu nyumba yao ya ushago 2 weeks ago iliteketea kabisa, hawakuokota chochote, lakini ilifanya kuteketea. Na kwa sababu ya tendo la ushirika, ameona ni vizuri, jamii hii imeona ni vizuri kutuhusisha katika reconstruction of their home kule. Najua kuna mahali pengine watu wanashiriki, lakini hapa pia kwa furaha na kwa sababu ya tendo la kiushirika wametualika katika shughuli na za fundraising ambayo ipo pale panaitwa Aboni Hotel next to Naivas Supermarket. Aboni Hotel next to Naivas Supermarket, Komarock, tarehe 12 mwezi ujao. Ninaomba kwa sababu ya dada huyu na tunamfahamu vizuri, zote tushiriki naye ili kuona ya kwamba wamejenga nyumba ambayo iliteketea kabisa kule nyumbani, na ni vizuri ya kwamba tuwe pamoja na yeye na pamoja na hivyo kumwombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Imefika wakati wa kusikiza neno la Mungu. Muda umeendelea vizuri. Tuna elder mmoja wetu na anafanya kazi chini yangu, Elder Peter Iraya, ambaye pia ni treasurer wetu. Naomba akaribishwe hapa ili tuweze kuomba katika jina la Yesu. Mpigie makofi. Bwana akubariki Elder. Umekuwa a source of encouragement. Umekuwa a great source of encouragement even to me in the ministry. The Lord bless you. You've been a very faithful man. May the Lord bless you. Let's pray. Tuombe. Mfalme mwema, kwa jina la Yesu, twapenda kukuheshimu sasa tunapoketi chini ili kusikiza neno lako kutoka kwa mzee Elder Peter Iraya. Roho Mtakatifu, twakualika juu yake kama mafuta, ili Mungu umpake na kumuingiza kwenye ufahamu na vile vile ufunuo wa neno lako na mapenzi yako kamili, ili tunapoketi na kusikiza neno lako Mungu lilete tofauti na lilete faraja na baraka na hata ujenzi mpya wa imani katika maisha ya kanisa hili, maisha ya kibinafsi, kijamii na pande zote za maisha. Neno lako ni kuu, neno lako ni takatifu, neno lako linaimarisha na neno lako lina uwezo mkuu. Twajiachilia chini ya mamlaka ya neno hili ili kusudi lako na mapenzi yako yafanyike. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. God bless you. Much welcome. God bless you so much.
Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Asante kwa Bwana. Namshukuru Bwana Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hiyo ya kulisikiza neno la Bwana. Nashukuru sana Bishop, Reverend na hata pastor na mama yetu na hata wazee wa kanisa na hata nyinyi nyote kwa sababu ya nafasi hiyo Mungu ametupea ili tuweze kusikiza neno la Bwana. Neno la Bwana ni Mungu mwenyewe, ni neno ambalo Unapolisikia neno la Bwana, neno la Bwana lina nguvu la kushauri, lina nguvu la kujenga, lina nguvu la kusimamisha. Neno la Bwana ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tega sikio Mungu wetu akitunenea, kwa sababu yeye ni pamoja nasi. Mimi nimeokoka asubuhi ya leo, amini adhuhuri ya leo. Nampenda Bwana kwa sababu ya kuniokoa na hata kunipa tumaini. Nina salamu nyingi sana kutoka kwa my dear wife. Tulipanga tunaweza kuja na yeye, lakini kwa sababu ambazo zingewezekana hatukuweza kukuja na yeye, lakini alinituma na salamu, pokeeni, ni zenu. Nashukuru Bwana sana kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo ametupa siku hii ya leo na hata kutulinda wiki ambayo imepita. Si hivyo tu bure, it's not for granted. Ni wengi tulianza nao wiki hiyo, lakini kwa saa hii hawako. Lakini sisi Bwana ametupenda, sisi Bwana ametuhifadhi, sisi Bwana ametupa kibali, sisi tumekuwa mabaki, tumekuwa mabaki, tuko wazima kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Mungu akona sababu ya kutuhifadhi ili tuweze kufanya kazi yake, ili tuweze Mungu aweze kututumia kwa sababu ya kazi zake ambazo ziko mbele zetu kabla ya wakati wetu, kwa sababu neno la Mungu lasema ya kwamba huko kaburini hakuna kufanya kazi, huko ni kupumzika. Usipumzike huku, huko ni kupumzika. Jana tulikuwa na kijana moja ambaye tuliingia kazi asubuhi, akakuja kulala mahali, tukamuuliza, unalala wakati huu kazi utafanya saa ngapi? Ama utafanya nini sasa? Lakini Mungu na atusaidie jamii zetu, kwa sababu tuna watu ama tuna jamii ambazo hazijijui vizuri, hawajijui, hawajui, hawana malengo, hawana wameamka wafanye nini, hawana malengo, hawana focus. But Mungu atusaidie na asaidie jamii zetu, ili katika mitego ambao wameingia wengi ya pombe, Mungu wetu akaweze kuokoa nchi yetu na kutenda mambo mazuri. Nina neno la Mungu, nilijua nitasimama mbele zenu. Niliarifiwa kwa muda na nikakuwa mbele za Bwana, nikaomba Mungu wetu anipe neno kwa ajili ya wakati huu, na ninaamini Mungu amenipa neno kwa ajili yako. Kwa hivyo sikiliza neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana litakujenga, litakuinua, litakupa nguvu, litakushauri. Neno la Bwana linaweza kukurebuke, na usiseme wewe mimi ndio ulitengenezewa neno lile. Hapana. Mtoto yule Bwana wale ambao wanapendwa na Bwana, Bwana anawarudi, anawarudi. Hata ule mtoto unampenda, unataka kumshauri sana, unataka kumpa mawaidha mazuri ili aweze kwenda katika njia nzuri. Na neno la Bwana Mungu wetu adhuhuri ya leo, ningependa tushiriki pamoja nanyi. Nilikuwa nimewasiliana na Kamau, nafikiri hakupata hiyo ujumbe, lakini na neno la Bwana ambalo ningehitaji tushiriki pamoja nanyi adhuhuri ya leo. Kichwa cha neno hilo ni kwamba guiding your heart, kulinda moyo wako, guiding your heart. Ukijua siri hiyo ya kulinda moyo wako, ya kuguide your heart, utakuwa mshindi, utakuwa mshindi wa mambo mengi, kwa sababu ukilinda moyo wako, mambo mengi ambayo adui anataka kuachilia iingie katika moyo wako, iharibu moyo wako, iharibu maisha yako, haitaingia kwa sababu utakuwa umeguide your heart. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 4:23.
Methali 4:23. Methali 4:23. Nisomewe na mtu ambaye anaweza kuwa na Amplified Bible mafashion. Aha. Tusome neno la Bwana. Neno la Mungu katika kitabu hicho cha Proverbs 4:23. Inasema ya kwamba keep thy heart with all diligence. Kama tungepata Amplified Bible ingekuwa mzuri. Amplified version. Guide your heart above else, for it is source of life. Tuendelee. Don't let your mouth speak dishonestly, and don't let your lips talk dishonestly. Neno la Bwana latuambia ya kwamba we keep our hearts, we guide our hearts with all vigilance, and above all that you guide for out of our heart flows the springs of life. Hivyo ndivyo neno la Mungu lasema ya kwamba tulinde mioyo yetu, tulinde mioyo yetu, kwa sababu ndani ya mioyo yetu ndio kunatoka chemichemi ya maisha. Ndani ya mioyo yetu ndio kunatoka chemichemi ya maisha. Na neno la Mungu likiandika juu ya roho zetu ama mioyo yetu, mioyo yetu ni sehemu ambayo imewekwa na Mungu katika pande yetu ya kulia na karibu na kifua chetu na mbavu zetu. Na katika neno lile, neno la Mungu lasema ya kwamba hiyo roho zetu ndio kunatoka chemichemi. Na katika biology ama physical, roho ama moyo wako ni sehemu ama ni pump ya kupiga damu. The heart is the blood pumping organ. Lakini upande wa Biblia ama spiritually, the heart is considered as the seed of life or strength. That means your mind, your entire emotional nature and will. Seed of life, where you get the strength, life, and the capacity to think well. It is the center of emotional. It is the center of intellectual capacity. It is also the center of willpower. And you know, willpower control your moral. So the heart is the center of spiritual activities and all operational of human life. So your heart is altar and your body is outer court. Through the Bible, we see God is interested with our heart. Mungu ako na haja sana na mioyo yetu, na ndiposa neno lake lasema ya kwamba roho zetu ndio chemichemi ambayo inatupa uhai. Tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli 16 mstari wa 7. Samueli 16 mstari wa 7.
16 mstari wa 7, Samueli wa kwanza, First Samuel. Neno la Bwana linasema ya kwamba tusome pamoja. But the Lord said to Samuel, do not look at the appearance of stature, because I have rejected him. I have rejected him. Man does not see what the Lord sees. For man see what is visible, but the Lord see the heart. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli 16 mstari wa 7. When God look at man, looking at a person, looks when the man look at person, look outwards appearance, and that's why when God says is looking your heart, it is not the blood pumping organ, it's your mind, it's your emotion, it's your will that carries your moral. That's why the Bible says, guard your heart with all diligence. Kama kuna kitu tunataka kuweka bidii na kulinda sana ni mioyo yetu. Kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kuweka bidii na kulinda zaidi ya vyote tulindavyo ni mioyo yetu. Zamani tuliimba wimbo ambao tuliimba tukasema, rinda rinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, rinda rinda moyo wako, rinda rinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, rinda rinda moyo wako. Kama kuna kitu tunatakiwa kulinda katika roho zetu ni mioyo yetu, kwa sababu hiyo ndio Mungu anaangalia. Mwanadamu akikuangalia anakuona tu sura yako ya nje, lakini Mungu anaangalia roho ndani. Akaongea na Samueli akamwambia kwamba usimwangalie na uone ni mzuri kwa sababu ya sura ya nje, kwa sababu mimi Mungu siangalia kama vile mwanadamu anavyoangalia. Mimi huwa naangalia roho ndani ama moyo ndani. Mungu akikuangalia siku ya leo, sijui moyo wako umeweza kuulinda, umeweza kulinda moyo wako, umeweza kuhifadhi moyo wako katika njia za Bwana, katika mambo ambayo si mambo ya ambao umeweza kulinda roho yako isiigizwe mishale ama maovu ndani yako, isiigizwe hasira, isiigizwe hasira. Kutokulinda moyo kumefanya watu wafarakane, kumefanya watu mke na mume waachane, watengane. Kutokulinda moyo kumefanya hata watoto na wazazi wao wakorofane na waachane kwa sababu ya watu wengi kushindwa kulinda mioyo yao. Lakini kulinda moyo wako ni kitu ambacho unaweza fanya zaidi ya yote ufanyayo. Ukipatana na mtu achukue pengine mawe atake kukugonga, pengine mahali utakinga sana ni macho, usigongwe macho, lakini roho yako ndio kitu ya muhimu sana ambacho unatakiwa kuilinda, kwa sababu katika roho yako hapo ndio Mungu anaangalia. Hii miili yetu ya nje ambayo inabeba roho ni mzuri, lakini Mungu anaangalia roho ndani, ndani ya roho yako ndio Mungu anaangalia. Kwa hivyo Heart is very important. We need to know how to guide our heart. Tunatakiwa tujue kulinda ama kulinda mioyo yetu, kwa sababu adui wa mioyo yetu, adui za mioyo yetu ni wengi, ambao wanataka wakuweke maneno mabaya, ambao wanataka kukukasirisha, ambao wanataka kukuweka kama mambo ya kukuudhi. Adui wa mioyo yetu ni wengi. Kwa hivyo lazima tuweke bidii kulinda na kukinga mioyo yetu isiingizwe mambo ambayo Mungu akiangalia haitampendeza, mambo ambayo haitakiwi kuwa ndani ya mioyo. Ndani ya mioyo yetu inatakiwa kuwa mambo ambayo Mungu anafurahia. Inatakiwa kuwa na upendo, inatakiwa kuwa na huruma, inatakiwa kuwa na mambo mazuri. Nashukuru sana kanisa letu tukiongozwa na Bishop kwa sababu wakati ambao umepita tumekuwa tukisifiwa sana. Hata juzi tulienda mazishi, pastor mmoja ambaye alikuwa anaitwa Pastor Njuguna akasifu kanisa letu sana na akasema hajaiona, na kama angekuwa hapa karibu angeshauri ama alishauri watu wale wanakaa hapa karibu wajiunge na kanisa hili kwa sababu ya vile alivyoona upendo ambao ulionekana wakati wa kusaidiana na familia ya yule alikuwa ameachwa na mtoto wake. Na jambo hilo ni tendo zuri, ni tendo ambalo linahubiri bila hata kuhubiri na mdomo, bila hata kuhubiri na loudspeakers, tunahubiri na matendo mazuri. Jambo kama lile linamguza Bwana, linamfikia Bwana. Jambo kama lile linafurahisha Bwana tukilitenda kwa mioyo yetu. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 12, Mathayo 12:33. Mathayo 12, Mathayo 12:33. Tusome 33. Either make a tree good and its fruits good, and make the tree bad and its fruits bad. For a tree the tree bad and its fruits bad. For a tree is known by its fruits. Bwana asifiwe sana. Ukifanya mti uwe mzuri, matunda yake pia yatakuwa mazuri, yatakuwa matunda mazuri, yatakuwa matunda ya kupendeza, kwa sababu umetunza mti ule, umeufanya vizuri, umeweka mbolea, umeutunza, matunda yake pia yatakuwa mazuri. Pia na roho zetu, Mungu anatarajia mioyo yetu ipate matunda mazuri. Tunajulikana ama mtu matendo ya mtu inajulikana kutokana na mazao yake, mazao ambayo anazaa katika maisha. Katika Mathayo hiyo hiyo 15, mstari wa 18 mpaka 19 na 20. Tunazungumza habari ya guarding our hearts, kulinda mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. Tukilinda mioyo yetu tutakuwa potential wa kutumiwa na Mungu, tutakuwa na nafasi ya kutumika na Mungu na tutakuwa na nafasi ya kuhudumu katika kazi ya Mungu. Neno la Mungu nasema ya kwamba but what comes out of the mouth comes from the heart, and the defile a man and defile man a man. Tuendelee.
For from the heart comes evil thoughts, murders, adulteries, sexual immoralities, theft, false testimonies, blasphemies. Tuendelee. Those are things that defile a man, but eating without unwashed hand does not defile a man. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba mambo yale ambayo yanatokana ama yanaingia ndani yetu ama ndani ya mioyo yetu ambayo tunaigiza kwa mdomo haiwezi kutufanya tuwe wachafu, lakini mambo yale ambayo shetani anajaribu kuweka mioyoni mwetu ambao tumeona ni usharati, ambao tumeona ni maovu mabaya, hiyo usharati, maovu ya kunena maneno ya watu, maneno ya kuwawekea watu mambo ambayo sio ya kweli. Mambo hayo ndio inafanya roho iwe chafu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba shetani akitafuta uwe muovu, anaweka uovu katika moyo wako. Unawekwa mauaji, unawekwa wizi, unawekwa usharati, unawekwa mambo haya. Shetani anaweza tumia mambo haya kukuweka mambo haya katika moyo wako ili auchafue moyo wako, na moyo wako ukichafuka hautakuwa na uwezo wa kufanya ama wa kutenda ama kupendeza Mungu. Mungu akiangalia roho yako hatapendezwa nayo. Kwa hivyo roho yako inatakiwa kuichunga sana, kwa sababu roho yako ndio inabeba mambo yote yale, mambo ambayo yanaweza kufanya Mungu apendezwe nayo akiangalia. Mungu anaangalia roho yako. Sijui akiangalia leo atapata mambo gani? Mambo gani umejiwekea katika moyo wako? Ni vizuri kuweka mambo ambayo ni mambo ya kusaidia ama mambo ya kumpendeza Mungu, mambo ya upendo, mambo ya amani, mambo ya kupatanisha, mambo isiyo ya kuvurugana. Watu wengi wamekosa kulinda mioyo yao, na ndani ya mioyo yao kumeingia uadui, kumeingia uongo, kumeingizwa na shetani maovu mengi ambayo tumesoma katika neno la Mungu, kwa sababu ya kutolinda mioyo yao. Ni vizuri tulinde mioyo yetu na tuwe tayari kutumika kwa Mungu, kwa sababu neno la Mungu nasema miili yetu ni hekalu la Bwana, na katika ndani yetu ndio Roho wa Mungu anakaa, na Roho wa Mungu hawezi kaa mahali roho ambayo ni chafu. Lazima akae katika roho ambayo ni safi. Kwa hivyo ndani yetu tusikubali tunyang'anywe furaha na shetani, tuigizwe mambo ambayo ni mabaya. Tukiigizwa mambo maovu, yale mazuri yanatoweka, furaha inatoweka, furaha ya wokovu wako inatoweka, upendo unatoweka, inatoweka mambo ambayo ni mazuri, lakini unaigizwa mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo ni ya fitina, mambo ambayo ni ya kukorofana, mambo ambayo si ya kusikizana. Watu wengi wamefarakana, mke na mume wamefarakana, vijana na wazazi wao wamefarakana, wazee hata na wake zao wamefarakana, kwa sababu ya kutojua kulinda mioyo yao. Mungu na atusaidie sana ili tuweze kulinda mioyo yetu, tuweze ku guard Our hearts. Na tukilinda mioyo yetu, furaha ya wokovu yetu itadumu ndani ya mioyo yetu. Tutadumu tukiwa na mambo ama tukiwa na furaha kwa sababu ya kulinda mioyo yetu, kwa sababu neno la Mungu nasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa furaha, ni ufalme ambao ni wa furaha, si ufalme wa hofu. Na hofu zinaletwa na ule muovu. Hizo ni silaha, ni attack ya ule muovu. Na ukikubalia hizo attack ziku attack moyo wako, moyo wako utakuwa na uadui, moyo wako utakuwa na mambo ambayo si mazuri. Moyo wako Mungu hataweza kuutumia, kwa sababu Mungu anataka kutumia moyo ambao uko tayari, uko umejiweka ukiwa safi. Na kujiweka ukiwa safi ni kulinda moyo wako, kulinda mambo ambayo yanaweza haribu moyo wako, kulinda mambo ambayo inaweza fanya yale ambayo ya mazuri yalikuwa ndani yako yatoweke. Lakini ni vizuri kulinda mioyo yetu, ni vizuri kukaa katika njia za Bwana, kumwambia Bwana tunahitaji tukae pamoja nawe. Tukisoma neno lingine katika kitabu cha Romans 1:22, 1:22 inasema, claiming to be wise, they become fools. Tuendelee. And exchange the glory of the immoral God of image, resembling moral man, bird, four-footed animal and reptiles. Neno la Mungu linasema ya kwamba ndani yetu kumefanyika ama kumeondolewa mambo ambayo ni ya Mungu, mambo ambayo ni ya hekima ya Mungu, na tumekuwa wajinga, tumekuwa roho ya hekima imeondolewa ndani yetu kwa sababu ya kutolinda mioyo yetu, na kwa sababu hiyo mioyo yetu imekaa kama ya wajinga, imekaa kama mioyo ya watu ambao hawajui kule wanaenda ama kile wanafanya, kwa sababu ya kuachilia mioyo yetu ama kutolinda mioyo yetu. Ni vizuri kulinda moyo wako, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kuna mioyo, kuna aina ya mioyo mingi katika roho ya mtu, kwa sababu kuna moyo wa mawe, kuna moyo wa mawe, kuna moyo kuna moyo wa kutotii, kuna aina mioyo mingi ndani ya moyo wa mtu. Na ni vizuri ndani ya moyo wako kuwe na moyo mwepesi, moyo kama wanyama, moyo ambao unatii Mungu, moyo ambao unanyenyekea mbele za Bwana, moyo ambao una kutubu mbele za Bwana, kwa sababu Bwana anapenda moyo ambao unamtii, moyo ambao unanyenyekea, moyo ambao ni msafi, a health heart, ambaye anaweza itumia, ambaye anaweza roho wake anaweza kaa ndani, ambaye anaweza weka vipawa za uponyaji, anaweka vipawa za uhubiri, anaweka vipawa ndani ya moyo wako. Ukiulinda ukiwa msafi, ukiulinda ukikaa tayari kutumika na Bwana, Bwana ataweka utajiri wake ndani yako. Lakini moyo muovu, moyo ambao hauna nafasi ya kuwekwa kitu na Bwana, utakuwa na moyo, utakuwa ni kama moyo wa ujinga. Biblia inasema ya kwamba ni moyo Ujinga, lakini mnaomba Bwana Mungu wetu aweze kututenda mambo mazuri, aweze kutuondolea moyo mgumu kama mawe, tuwe na moyo ambao ni soft, ambao unasikiza neno la Bwana na kulitii, ambao unabadilika, ambao ni moyo wa kutubu. Tuwe moyo kama wa Daudi. Daudi alikuwa na moyo ambao ni wa kubondeka, moyo ambao anaona makosa na dhambi zake, anabondeka, akienda mbele za Bwana, Bwana anamsamehe. Angalia kama Saulo, Mungu alisema hatamsamehe, lakini Daudi hata kama alikuwa ameua, Mungu alimsamehe kwa sababu ya kuwa na moyo wa kutubu, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka, moyo ambao ni moyo ambao unatubu makosa na dhambi zake na kunyenyekea mbele za Bwana. Na moyo huo ndio Mungu anaupenda, ndio Mungu anaweza restore mambo yake, ndiye anaweza weka hazina zake, hazina za dhamana, hazina za ambazo ni zake. Lakini moyo ambaye haujalindwa, hata ukiwekwa zile za dhamana zitaibiwa, hazitaweza kuhifadhi hazina za Bwana ndani yako. Lakini ukilinda moyo wako, ukiweka moyo wako ukiwa msafi, na Mungu atusaidie sana ili tuweze kulinda mioyo yetu, tuweze kulinda mioyo yetu na mambo maovu ambayo inawekwa ama inawekwa na shetani. Adui wanatafuta moyo wako, shetani anatafuta moyo wako ili auharibu, ili auchanganye. Anatafuta ili auharibu, ili ndani ya moyo wako anajua huko ndio Mungu anaangalia, ndio Mungu anaweza weka vitu vyake za dhamana. Adui wanawindana na moyo wako, na wakati wanawindana na moyo wako, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kuliko yote unaolinda. Linda moyo wako, linda moyo wako, na ukilinda moyo wako Mungu atakutumia. Mungu atakuwa tayari kukutumia na kuweka hazina zake katika moyo wako. Mungu wetu awabariki sana na watende mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Praise the Lord. Tumpigie Yesu makofi, ametuombea vizuri. Nataka tusome neno ambalo liko katika kitabu cha Waefeso 10 mstari wa Efeso 6 mstari wa 10. Give me Amplified Bible Version, the book of Ephesians chapter number 6. Ephesians chapter number 6 verse number 10. Ephesians chapter number 6 verse number 10. This is what the Bible says. I would like us to read all of us together. Give me Amplified Bible Version. Ephesians chapter number 6 verse number 10. I don't know. Meanwhile, anapolituletea, this is what the Bible says. In conclusion, be strong in the Lord, be empowered through your union with Him. Draw your strength from Him, that strength with his bound, that which his boundless mighty provides. Let's read from NIV version. Let's read 1, 2, 3. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Give us verse number 11. Verse number 11. That it is delaying so much, I don't know why. Let's continue. 1, 2, 3. Put on God's whole armor, the armor of a heavy armed soldier, which God supplies, that you may be able to successfully to stand up against all the strategies and the deceitfulness of the devil. Verse number 13 or 12. Let's read 1, 2, 3. For we are not wrestling with flesh and blood, contending only with physical opponents, but Against the master spirits who are the world rulers of this present darkness, against the spirit forces of wickedness in the heavenly supernatural sphere. That is the point of interest. According to what God has spoken to us through Peter or Elder Peter, in this world we wrestle. Katika ulimwengu huu tuko kwenye vita. And the target is the heart. The target of every wicked ruler, the target of every demonic force is the heart, the store of divinity, the place of communion with God, the center of emotions. When the devil gets your heart, he knows that your destiny is shattered. When the devil gets your heart, he knows there is no future for you. When the devil gets your heart, he knows that you are totally finished. Today we want to pray the grace to guard our hearts. Stand on your feet in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, stand on your feet. Everyone.